Kwa jinsi nilivyoingia nilikuwa najua pambano gumu sana, lakini tulivyozidi kuendelea raundi ya kwanza ilivyoisha, nikasema ile pambano kumbe jepesi sana, umeona, kutokana nilivyokuwa nikimsoma. Kwa hata nikasema tu kabisa ngoja nasogeze sogeze nisimpige mapema, ndio maana akaenda kumpiga raundi ya 4. Ina maana waandishi hawaoni, basi hata serikali yangu haioni kwa nilichokifanya. Mwakinyo sasa hivi bondia mkubwa, umeona. Kwa hiyo akiamua kukurupuka, unaona, anaangalia nini anapata, sababu kukurupuka afu angalia kitu gani anapata.
Yes, bana, ikiwa ni time nyingine, siku nyingine, wasaa mwingine, mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni Carrymastory TV. Bana, niendelee kuwashukuru nyie ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mmetisha sana. Bana, mimi leo nimepata nafasi ya kukutana na bingwa mnyama kabisa ambaye ngumi moja ya chembe mtu anaenda chini, si mwingine ni my big brother Shabani Kaoneka. Kuna mengi sana ambayo najua unatamani kuyajua kuhusiana na mshikaji, lakini pia kuna maswali mengi ambayo umekuwa kujiuliza kuhusiana na mwamba. Mwamba huyu hapa leo ni naye. My brother, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Mzuka mwingi?
Kama kawaida.
Mbona kama kinyonge ndugu yangu?
Hamna, niko fresh, niko fit, niko fit sana.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Maisha anasemaje ndugu yangu?
Maisha hivyo hivyo tunapambana, sijui tunapambana mradi tupate mkate wa kesho. Sio, shukuru Mungu.
Hivi tukiachana na masuala ya ngumi, Shabani Kaoneka ni michongo gani mingine ambayo anaifanya?
Nafanya biashara zangu nyingine za kawaida tu.
Kuna biashara nyingine za kawaida unazifanya? Okay. Ngumi ni muda gani upo kwenye masuala ya ngumi?
Ni muda mrefu, ni muda mrefu sana. Nafikiri kafika hata miaka 7, 8, 10 hivi.
Okay. Miaka 7, 8, 10 hivi inaweza kafika. Okay. Na kwenye hii miaka ni mapambano mangapi labda umeshapambana, lakini pia mangapi ambayo tayari umekwisha kushinda?
Hadi kwa sasa hivi inaweza kufika mapambano 25.
Na mangapi umeshinda kati ya 25?
Katika mapambano 25 nilishinda 11, 7 nilitoa sare, mengine ndio iliyobaki ndio nilipoteza.
Mapambano, mchezo wa ngumi kwa hapa Tanzania yana nafasi gani? Yana changamoto gani? Wewe ambaye kila siku upo kwenye ulingo lakini pia ngumi kama kazi yako, unaona changamoto gani ipo kwenye mapambano hapa Tanzania?
Changamoto iliyokuwepo ni sehemu za kufanyia mazoezi. Unajua sehemu za kufanyia mazoezi, vifaa vya mazoezi, hiyo ndio changamoto.
Ina maana kuwa kama mpambanaji inabidi uwe na sehemu yako personal, kama ni nyumbani vitu kama hivyo.
Hata kama gym, lakini upate gym ambalo lina vifaa vimekamilika, umeona. Ili bondia awe fit lazima apate sehemu iliyokamilika afanye mazoezi. Ndio maana unakuta hata mabondia wengi wakienda Ulaya wanapigwa kwa sababu wenzetu wamekamilika vifaa kila kitu. Unaona?
Okay. Kama mpiganaji, kama bondia, ni neno gani au ombi gani ambalo ungependa kuambia serikali waongeze vitu gani au viongeze kwenye
Serikali waandae maeneo ya kufanyia mazoezi, pia wawe wanaangalia mabondia wao. Umeona, angalia mabondia wao. Kama bondia anaenda nje anafanya vizuri, watakiwa wamsapoti kama wanavyosapoti timu za taifa.
Ina maana kuwa mchezo wa ngumi haujagewa nafasi kubwa kama ambavyo ulivyo mchezo wa mpira labda.
Siwezi kusema hivyo, lakini inatakiwa serikali iingize mkono wake support kama ilivyoingiza kuamua kwamba chama cha ngumi kiwe kimoja, basi iingize mkono wake pia kuangalia na mazingira ya mabondia wanavyoishi.
Na mazingira ya mabondia yanavyoishi, ina maana ni tofauti ya vile ambao sisi labda tunaona kwenye ulingo, mapambano yakiisha pale wanatelekezwa na nini, wanaenda kuishi maisha yao, yanaendelea maisha yao ya kawaida kabisa, yani sio kama vile ambavyo labda watu wanategemea na nini, baada ya ulingo atapata pesa nyingi, atapata vitu vingi na nini.
Unajua ngumi bongo sasa hivi ndio kidogo, lakini pia hata mabondia bado hali zao ngumu sana.
Nimeona nafasi ya Mwakinyo alionayo sasa hivi, lakini pia niliona yeye mwenyewe akikataa kupambana na mabondia wa Bongo kwa sababu tu labda watatushusha hadhi yake na vitu kama hivyo. Unadhani ni sahihi kwa kile ambacho labda yeye anakifanya kutokukataa kupambana na mabondia wa Bongo kwa sababu atashusha hadhi yake, lakini pia renki yake ile alionayo kuwa bondia sijui namba ngapi kwenye viwango vya dunia?
Inawezekana kwa sababu Mwakinyo sasa hivi bondia mkubwa. Umeona? Kwa Kwa hiyo akiamua kukurupuka, unaona, anaangalia nini anapata. Sababu kukurupuka afu angalia kitu gani anapata. Unaweza ukapoteza heshima yako, umeona, kwa hela ndogo. Kwa anachokifanya kwa sababu ni maamuzi yake yeye mwenyewe, yupo sahihi. Yupo sahihi kwa sababu yule ana management yake, umeona. Kwa anakaa wanapanga jambo lao. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha.
Okay, pambano lako na ndugu Mandonga lilikuwa ni pambano kubwa sana ambalo watu walikuwa wanalitegemea sana kuliona, lakini pia naweza nikasema ni pambano ambalo liliongozwa kwa kutazamwa na watu wengi zaidi, lakini pia majigambo ya ndugu yetu yale yalifanya pia watu wakawa wanatamani pia kuliona pambano hili, nani atashinda na vitu kama hivyo. Ningependa kujua kabla ya pambano labda yale majigambo ya Mandonga yalikuwa yanakudisappoint kwa kiasi fulani au yanakukatisha tamaa au yanakutisha kwa namna fulani, kwa huyu jamaa mbona ana majigambo mengi na nini kwenye ulingo anaweza akaniangusha na nini,
Mimi binadamu, mtu anaofanya vitu kama vile kibinadamu lazima ujenge hofu. Ujenge hofu kwa sababu nakaa jamaa anapiga hadi miti. Hasa mimi mwenyewe atanifanyaje? Kwa hiyo lazima ujenge hofu, lakini mwisho wa siku unakubali huu mchezo wangu. Kwa hiyo kwa sababu nimeshakubali kusaini, ngoja tuone.
ile kupiga miti na nini, mwamba ukasema huyu jamaa huyu.
Lazima ujenge hofu, lazima ujenge hofu sababu mimi binadamu unajua. Kwa hiyo lazima ujenge hofu.
Ile mikwala yake na kupiga miti na nini kwa familia, labda kabla kwenda kwenye mpambano walikushauri kitu?
Familia lazima ingilie kati, hususan upande wa mama yangu. Ananiambia mwanangu bwana, pambano hilo gumu, usiende kupigana. Lakini nikamwambia wewe acha mama tukapigane, tutafanya vizuri. Na baadaye akakubali, akaniambia nitakapigana, na kweli nimefanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulitegemea ungempiga raundi ile ya tatu sijui ya nne?
Kwa jinsi nilivyoingia nilikuwa najua pambano gumu sana. Lakini tulivyozidi kuendelea raundi ya kwanza ilivyoisha, nikasema ile pambano kumbe jepesi sana. Umeona? Kutokana nilivyokuwa nikimsoma. Kwa hiyo hata nikasema tu kabisa ngoja nisogeze sogeze, nisimpige mapema. Ndio maana akaenda kumpiga raundi ya 4.
Okay, jamaa maneno mengi sana.
Jamaa anajua kuongea, lakini anajitahidi, anajua kuongea.
Anaweza kumtia mtu kijasho, anaweza.
Kuongea anajua sana. Wala kufanya hata usilale yule.
Okay, ilifika time wewe kulala kabisa.
Kila muda unafikiria kufanya mazoezi kwa ajili ya mitambo yake.
Okay. Baada ya ushindi labda na mara baada ya kumdondosha pale chini, ni vitu gani ambavyo uliviwaza baada sasa ya kumpiga na kumwangusha na kupata ushindi wako, taji lako?
Ukishashinda unategemea furaha. Ukishashinda unategemea furaha. Mimi nilijisikia furaha kwa sababu nimefanya vizuri. Kilichokuwa kinanipeleka mazoezini kimetimia, nimeibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo binafsi nilijisikia faraja sana.
Hiyo furaha ya kuwa mshindi bado Shabani Kaoneka hanayo mpaka sasa hivi.
Furaha bado ninayo. Furaha ninayo, si bado ni mshindi. Kwa hiyo furaha lazima niwe nayo.
Moja ya clip ambayo imetrend hivi karibuni ni clip ambayo ilikuwa inakuonyesha kama ukilalamika fulani au ukiongea kwa uchungu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mandonga anapata nafasi kubwa sana, lakini pia media zinampa nafasi kubwa sana, anapata surprises nyingi, alafu wewe mshindi haupati zile nafasi, na kidizani kama ukaongezea kuwa mshindi anakufa maskini na vitu kama hivyo. Niambie kuhusiana na ile, how do you feel? Nini ambacho yes
Ile nimeongea ni kweli, lakini si kuongea kwamba labda nimemponda Mandonga au namuonea wivu, hamna. Nimeongea kihalisia kwa sababu hata ukiangalia surprise anazopata na bingwa ni tofauti. Kwa hiyo na mimi niliongelea mkate upande wangu, watu waangalie, umeona, mpaka nikasema ina maana waandishi hawaoni, basi hata serikali yangu haioni kwa nilichokifanya, unaona. Kwa hiyo ndio maana nikaongea vile, lakini sio kama nimeongea kwamba nina ugomvi na Mandonga au na nini, hamna.
Inakuumiza sana kwa sababu anasema wivu mbaya ni ule ambao unapelekea mtu kutaka kumuua na vitu kama hivyo, lakini wivu wa maendeleo ni kitu ambacho kizuri. Kuona mtu fulani anaendelea naye kuwa na wivu ule ni wivu mzuri sana. Unamuonea wivu labda au nafasi ambazo anazipata sasa hivi unatamani uzipate na wewe?
Ile ndio riziki yake. Mimi niliongelea kwa upande wangu.
Sababu mimi ni boxer, mchezo wa ngumi unauma. Unaona? Kwa hiyo mimi niliongelea kwa nafasi yangu ya. Unaona? Ndio maana nikaongea vile.
Okay, nzuri ni mtangazaji wa pale Clouds. Kuna niliona akiongea vitu vingi sana. Kitu ambacho kimoja aliongea kuhusiana na wewe, alisema kuwa Shabani Kaoneke unaweza kumpigia simu, bwana kuna mchongo sehemu fulani. Shabani Kaoneke atajibu, nipe namba ya bosi niongee naye mwenyewe. Ni kitu ambacho Mwijaku alikiongea. Is it true kuwa Kaoneke anataka namba ya bosi direct?
Hiyo ni taarifa labda alipewa tu, lakini mimi sipo hivyo. Kama mimi sehemu kuna riski, kwa nini siendi? Gari inaniacha.
Okay. Neno lolote kwa Mwijaku kwa sababu niliona aliongelea sana ile.
Mimi siwezi kumwambia Mwijaku jambo lolote, ila natakiwa nimwambie tu labda kabla haja akisikia kitu atakiwa amtafute mtu amuulize.
Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.